Washukiwa wawili waliohudumu katika kampuni ya mawasiliano ya Safaricom wanaotuhumiwa kwa wizi wa habari za kibinafsi walipatikana na vipakatalishi vilivyosheheni taarifa za watu binafsi wakati walipokamatwa.
Afisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai Sajenti Peter Maina aliiambia mahakama kwamba polisi pia walipata ushahidi wa mawasiliano baina ya mshukiwa na aliyepaniwa kuuziwa taarifa hizo kwa nia ya kuzitumia kwa mchezo wa bahati nasibu.
Pia washukiwa hao wanakabiliwa na shtaka lingine la kudai shilingi milioni 300 kutoka kwa kampuni ya Safaricom ili kurejesha taarifa walizokuwa wameiba.
Wawili hao ambao walikuwa maafisa wa ngazi za juu katika kampuni ya Safaricom, Simon Billy Kinuthia na Brian Njoroge Wamatu, wanadaiwa kuiba na kisha kumpokeza data kutoka kampuni ya Safaricom Charles Njuguna bila idhini kisheria kati ya tarehe 1 mwezi wa Mei na tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2019. Siku ya pili ya kusikizwa kwa kesi ya mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Sajenti Peter Maina alielezea mahakama jinsi wawili hao wakishirikiana na mtu mwingine Benedict Kabugi walivyopanga njama hiyo.
Managed to arrest, we found them in a pub. We recovered from Billy. We also recovered one laptop. We also recovered one hard drive.
Wawili hao wanakabiliwa na shtaka lingine la kudai shilingi milioni 300 kutoka kwa kampuni ya Safaricom ili kurejesha taarifa walizofyonza kutoka kwa kampuni hiyo. Kesi hiyo inaendelea kusikizwa mbele ya hakimu mkuu Wendy Mishimi.
Na wengine ambao hawako mbele ya koti. Nilikuwa na nia.
Wakati huo huo, wafanyabiashara wawili wameachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim milioni 1 au shilingi milioni 2 kwa mdhamini wa kiasi sawa baada ya kukanusha mashtaka 11 ya ulaghai na kughushi. Jackson Dogo Chuthi na Peter Karimi Miano wanatuhumiwa kwa kughushi cheti cha ufanisi kutoka kwa waziri wa uchimbaji madini John Munyes. Pia wanashtakiwa kwa kutumia stakabadhi hiyo kughushi kulaghai kampuni moja shilingi milioni 15 akidai kuwa washirika wa kibiashara iliyohusisha ukusanyaji wa uuzaji wa bidhaa za zama za kikoloni. Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2022. Hatimaye mahakama ya Garissa imeagiza mshukiwa wa kesi ya kujaribu kumuua kumwekea sumu mwakilishi wadi maalum Queen Teresia azuiliwe kwa siku 7 zaidi. Bernard Katana pamoja na Josephine Mbula ambaye ni kijakazi wanadaiwa kujaribu kumuua kwa kuchanganya dawa ya maji na kitu kingine kilichoaminika kuwa sumu mnamo tarehe 11 Januari. Katana hata hivyo alikanusha mashtaka hayo akidai kuwa kamwe hamjui mlalamishi, huku akiongeza kuwa maisha ya mkewe yapo hatarini kwa kuwa anaishi sehemu moja na mlalamishi. Kesi hiyo sasa itatajwa tarehe 2 mwezi Februari. Sarafina Robi, Darubini.